Ya haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Namshukuru Mungu kwa ninavyoendelea, namshukuru Mungu sana kwa hatua nilionayo, lakini pia siachi kukushirikisha kwa namna moja ama nyingine kwa huu uzuri wa Mungu upitao kuwa na chochote ama kuwa na vyovyote vya ulimwengu huu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe una thamani sana, una thamani kubwa kuliko wewe kuwa na cheo, una thamani kubwa kuliko wewe kuwa na nyumba, una thamani kubwa kuliko wewe kuwa na gari, una thamani kubwa kuliko wewe kuoa, una thamani kubwa kuliko wewe kuwa na watoto, una thamani kubwa kuliko wewe kuwa na pesa. Uthamani wako wewe ni mkubwa, umepita wewe kuwa na cheo, wewe kuwa na gari, wewe kuwa na nyumba, wewe kuwa na pesa, wewe kuwa na chochote cha ulimwengu huu. Wewe thamani yako ni kubwa, kubwa mno, kubwa mno. Kwa hiyo ndio maana nataka nikwambie kwa uchache sana kwamba uzuri wa Mungu umepita wewe kuwa na cheo ama mali ama nyumba ama gari ama pesa ama kuoa ama kuolewa ama watoto. Uzuri wa Mungu umepita vyote hivyo. Uzuri wa Mungu umepita vyote hivyo, umekuwa ni zaidi ya wewe kuwa na hivyo. Yaani manake kwa tafasiri nyingine, wewe hata pasipokuwa na chochote cha ulimwenguni hapa bado una thamani kubwa kuliko aliye na chochote, aliye na vyote vya ulimwenguni hapa. Wewe uthamani wako umepita kuwa na vyote. Uthamani wako ni mkubwa. Inategemea tu umeshika nini kinachokufanya wewe uwe na thamani, umeshika nini ama unafahamu nini ulichokishika kilicho na uwezo wa kukufanya wewe ukawa na thamani kubwa kuliko tajiri wa aina yoyote duniani na ulimwenguni pote. Nikupe tu mfano kwa Yohana Mbatizaji. Alikuwa na nini hasa? Alikuwa na nini? Miaka yake karibu yote kavaa tu ngozi. Miaka yake yote anakula tu nzige na asali, lakini alikuwa na thamani kubwa. Miaka yake yote amekaa tu maporini, lakini alikuwa na thamani kubwa. Matajiri kutoka mijini, matajiri wa aina zote, wenye mali, wenye vyeo vya namna zote, wenye namna zote, wenye pesa, wenye machumba, wenye namna zote, bado walimfuata Elias, bado walimfuata no, bado walimfuata Yohana, bado walimfuata Yohana. Sina maana ya kwamba kuwa navyo ni dhambi ama ni shida ama ni vibaya, hapana. Nachokuonesha uzuri wa Mungu upitao hivyo vyote. Yaani wewe ukiushika wokovu sawasawa, unaweza ukakufanya wewe ukawa na thamani kubwa kuliko wewe kuwa na vyovyote, kuwa na hivyo, kuliko wewe kuwa na hivyo. Yaani maana yake unaweza ukawa na hivyo lakini ukawa wa kawaida kabisa. Unaweza ukawa na vyeo, unaweza ukawa na nyumba, unaweza ukawa na magari, unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa na chochote chochote chenye thamani kubwa duniani hapa, lakini ukabaki wa kawaida sana, ukabaki mwepesi sana duniani hapa, ama baada ya wewe kutoweka, kuondoka duniani, ukabaki na jina jepesi sana, likaenda siku 2 3 4 5, ukawa mwepesi sana. Lakini nachokuonesha leo, nataka nikuoneshe uzuri wa Mungu, uzuri wa wokovu upitao wewe kuwa na cheo, wewe yani wenyewe ni uzuri, utaona ni uzuri, manake utajua kabisa ni kweli naweza nikawa na cheo, ni kweli naweza nikawa na nyumba, ni kweli naweza nikawa na magari, ni kweli naweza nikawa na pesa. Unajua wenyewe uzuri wa Mungu unakuonesha kabisa wewe hata kuwa na hivi bado una thamani kubwa duniani hapa.
Kwa hiyo nasema uzuri wa Mungu unafanya uone vitu ama mambo katika uhalisia wake. Uzuri wa Mungu ama uzuri wa wokovu unafanya uone vitu ama mambo katika uhalisia wake. Yaani vitu wanavyovikimbilia watu, wanakimbilia cheo, wanakimbilia mali, wanakimbilia hapa. Sasa wewe uzuri wa Mungu unakufanya uone vitu katika uhalisia wake. Unaona kabisa kwamba nikiwa na kile, hapana, kile haina haja ya kuwa nacho, kwa sababu kitanifanya niishie pale, niishie pale, kitanifanya niache kile, kitanifanya nione kile sio kizito, kitanifanya nipunguze kile, kitanifanya nipunguze na pale. Uzuri wa Mungu unafanya uone mambo katika uhalisia wake. Unafanya uone, manake uzuri wa Mungu unakufanya uwe na pengine na jicho la tatu, na jicho la tatu, yani uone mambo katika uhalisia wake, kwamba nikiwa na cheo Mungu nitamuona hana thamani, nikiwa na kile, nikiwa na kile. Ndio maana wengine waliona wakiwa na hivyo si vibaya, si dhambi kwa navyo, lakini wengine waliona hapana, nikiwa na hivi vitanifanya nipunguze hiki, nipunguze hiki kwa Mungu. Mungu mambo ya Mungu niyaone hayana uzito, nipunguze hiki, nipunguze kile. Ndio maana wengine waliona ni fadhali washike vichache kuliko kushika mengi yakawafanya waone Mungu hana maana. Waone Mungu hana maana. Nitakusomea maandiko kidogo, utajua na utayaona. Pengine nasema kwamba uzuri wa nyumba, uzuri wa magari, uzuri wa pesa utaviona katika uhalisia baada ya kuona uzuri wa Mungu upitao vyote. Uzuri wa nyumba, uzuri wa magari, uzuri wa pesa, uzuri wa kuoa, uzuri wa kuolewa, uzuri wa kuwa na watoto, utaviona katika uhalisia baada ya kuona uzuri wa Mungu upitao vyote. Utaviona katika uhalisia baada ya kuona uzuri wa Mungu upitao vyote, upitao vyote. Cha kwanza ni Mungu, cha kwanza wokovu, cha kwanza Mungu. Na kuhakikishia usipoanza na Mungu, usipoanza na Mungu, usipoanza na Mungu, ni kweli unaweza ukawa na cheo, ni kweli unaweza ukawa na magari, ni kweli unaweza ukawa na nyumba, ni kweli unaweza ukawa na pesa, ni kweli unaweza ukawa umeoa, ni kweli unaweza ukawa umeolewa, ni kweli unaweza ukawa na watoto, lakini ukaishi vimekuja kukuongezea magonjwa, vimekuja kukuongezea pressure, vimekuja kukuongezea hali ngumu kwenye maisha yako, vimekuja kukufanya wewe uwe wahovyo sana, ushuke thamani sana. Lakini ukianza na Mungu, akianza Mungu, basi vingine hivyo utaviona ni mtelezo tu, vinanoga. Utaviona vinanoga, utaviona ni vizuri, utaviona ni vitamu baada ya kuona utamu wa Mungu na uzuri wa Mungu upitao vyote vya ulimwenguni hapa. Nasema kwamba thamani yako imepita magari, nyumba, pesa, mali, cheo. Thamani yako imepita wewe kuwa na chochote cha ulimwenguni hapa kinachoonekana, kinachoshabikiwa, kinachoungwa mkono, kinachodhaniwa ndicho kiletacho furaha, yani uzuri wa Mungu wenyewe umepita vyote, umepita vyote ulimwenguni hapa. Uzuri wa Mungu umepita vyote ulimwenguni hapa, na hicho kinachokuja hakiji kukuongezea furaha, hakiji kukuongezea raha. Mimi nakwambia, mimi kama mtu wa Mungu, mimi kama mtu wa Mungu nakwambia, usipoona uzuri wa Mungu, uzuri wa wokovu, hakuna chochote cha ulimwenguni hapa kilicho na uwezo wa kukufanya wewe ukaona ukiwa na cheo ndio utaona uzuri na furaha. Ukiwa na gari ndio utaona uzuri na furaha na amani. Ukiwa na pesa, ukiwa na nyumba ndio utaona uzuri na furaha na amani. Hapana, mimi nakwambia mtu wa Mungu, mimi kama mtu wa Mungu nakwambia, usipoanza Mungu, usipoona uzuri wa Mungu, raha ya Mungu, furaha ya Mungu kabisa kabisa, hakuna chochote cha ulimwenguni hapa kilicho na uwezo wa kukufanya wewe ukawa na furaha, ukawa na raha, ukaona uzuri.
Vinginevyo vitakuja kukuletea magonjwa, vitakuja kukuletea pressure, vitakuja kukuletea madonda ya tumbo, vitakuja kukuletea BP, vitakuja kukuletea mawazo, vitakuja usipoanza na Mungu. Cha kwanza aanze Mungu. Sina maana ni vibaya kuwa na hivyo, kuwa navyo tu, lakini cha kwanza aanze Mungu. Ujue kaanza Mungu, kaniletea na hivi ama hivi vimekuja, manake hata bila hivi bado mimi thamani yangu ni kubwa mno kuliko kuwa na hivi. Hata vikipotea vyote bado thamani yangu ni kubwa kuliko hivi, mimi kuwa na hivi. Nasema kwamba wewe hata pasipo magari, hata pasipo cheo, hata pasipo nyumba, hata pasipo pesa, thamani yako ipo juu sana, juu sana. Thamani yako iko juu sana wewe, hata pasipo cheo, hata pasipo nyumba, hata pasipo gari, hata pasipo chochote cha ulimwenguni hapa, thamani yako iko juu sana. Kikubwa ujue ulichoshika ni kina uwezo wa kukufanyaje. Kikubwa ujue ulichoshika kina uthamani, kina usahihi kiasi gani. Yaani kama ni wokovu, ujue wokovu una usahihi kiasi gani. Ujue, ukijua tu hilo basi hautaona kingine kilicho na thamani kubwa zaidi ya ulichoshika, zaidi ya wokovu ulionao, zaidi ya Mungu uliyemshika ama unayemjua. Thamani yako wewe hata pasipo cheo, hata pasipo nyumba, hata pasipo gari, hata pasipo pesa, wewe una thamani kubwa sana, kubwa sana. Kikubwa ujue ulichoshika kina usahihi kiasi gani, kina usahihi kwa namna gani. Sina maana ukiwa navyo ni dhambi, sina maana ukiwa navyo ni vibaya, hapana, kuwa navyo tu, ila ujue hivyo haviji kukuletea, kukuongezea ama kukuletea amani, furaha. Furaha yoyote ama uzuri yoyote ama amani yoyote itakayotokana na vitu, itakayotokana na wewe kuwa na cheo, itakayotokana na wewe kuwa na mali, itakayotokana na wewe kuwa na pesa, furaha yoyote itakayotokana na wewe kujenga, basi jua vikitoweka, huo ndo mwisho wako wa furaha, huo ndo mwisho wako wa amani, huo ndo mwisho wako wa uzuri uliotokana na hivyo. Lakini uzuri utokanao na Mungu, wewe hata pasipo chochote, uzuri hudumu milele, furaha hudumu milele, amani hudumu milele. Ngoja nikuoneshe maandiko kidogo hapa, alafu nimalize. Mathayo 6 mstari wa 30 na ngapi hapa? Mathayo 6 mstari wa 33 anasema kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mtazidishiwa. Ngoja nikusomee nikuoneshe hapa. Ayubu 22, Ayubu 22, 20 na ngapi hapa? 22. Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu, mjue cha kwanza, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Manake mema ya aina zote, mema ya aina zote zote. Cha kwanza mjue kwanza sana Mungu, ndipo mema ya aina zote yatakapo kujilia. Ngoja nikuoneshe hapa alipoweka msisitizo, mema ya aina zote, mjue sana Mungu, ndipo mema ya aina zote yatakapokujilia. Mbele kaweka kigogo, kaweka msisitizo, kaweka kigogo, kaweka tahadhari. Ile Kumbukumbu 8 mstari wa 11 anasema jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba, Angalia vizuri, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Pale 17 anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Mbele hapa kaweka msisitizo kwamba yatakapoongezeka hayo mema ya aina zote, yatakapoongezeka, yatakapokujilia, usije ukainuka na kumsahau. Manake kuwa navyo si dhambi, si vibaya, si shida, lakini angalizo, kaweka angalizo, kaweka kigogo, kaweka geti, kwamba usije ukainuka na kumsahau, usije ukainuka na kumsahau. Anajua vikiongezeka ni rahisi sana kumsahau, ni rahisi sana, ndipo ni rahisi sana kumsahau, ni rahisi sana kumsahau. Ndio maana alisema tajiri ni vigumu kupenya katika ufalme, ni vigumu, sio haiwezekani. Alisema ni vigumu tajiri kulisi ufalme wa Mungu. Tajiri ni vigumu, sio haiwezekani. Elewa vizuri, ni vigumu, sio haiwezekani. Manake inawezekana, ila ni vigumu. Ndio maana kaweka tahadhari, jihadhari kwa haya mema yatakapoongezeka, usije ukamsahau, usije ukamsahau. Ndio maana nimesema uzuri wa Mungu, uzuri wa Mungu umepita kuwa na cheo, umepita kuwa na mali, umepita kuwa na nyumba, umepita kuwa na pesa, umepita kuwa na chochote cha ulimwenguni hapa. Ukiona uzuri wa Mungu ukikujaa ndani, basi unajua mimi hata pasipo hiki, hata pasipokuwa na cheo, hata pasipo, ni kweli na cheo hata pasipo cheo, ni kweli na gari hata pasipo gari, ni kweli nina nyumba hata pasipo nyumba, ni kweli nina pesa hata pasipo pesa, lakini bado mimi thamani yangu iko juu sana, lakini bado mimi uzuri wa Mungu uko juu sana kuliko mimi kuwa na hivi. Kwa nini mtu pesa zikipotea basi anaenda kujinyonga na kunywa sumu? Cheo akitumbuliwa anaenda kujinyonga, anaenda kunywa sumu. Gari likipata ajali, likianguka, anaenda kujinyonga, anaenda kunywa sumu. Chochote cha ulimwenguni hapa kikipotea, kikitoweka, anaenda kujinyonga, anaenda kunywa sumu. Kwa nini? Kwa sababu aliona hivyo ndo vizuri kuliko uzuri wa Mungu. Mimi nakuhakikishia mtu wa Mungu, uzuri wa Mungu umepita wewe kuwa na chochote cha ulimwenguni hapa. Shika neno moja tu kwamba inawezekana kugeuka na kubadilika na kutaka sana kumjua sana Mungu, kutaka sana kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote hayo ukazidishiwa, basi jua kwamba uzuri wa Mungu umepita kuwa wewe kuwa na chochote cha ulimwenguni hapa. Namshukuru Mungu sana. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana na uyanyooshe mapito yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Na hii ndiyo maana ya neno Maranatha. Nipo na anko wangu hapa. Ni anko ambaye anapenda sana maombi, anapenda sana maombi, anapenda moyo wake unapenda sana maombi, sio kidogo. Unapenda sana kutaka kumjua Mungu, unapenda sana kumcha Mungu, unapenda sana kuomba, unapenda sana. Nikiwa kwenye maombi basi utaona akichangamka, akiwa kwenye maombi akipambana hapa na pale, akiomba, akigilizia kuomba hivyo hivyo, akipiga magoti, akikaa kwa namna ya kutaka kuomba zaidi na zaidi. Ndio maana napenda sana kuwa naye ajue vingi zaidi na zaidi. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Siku nyingine ataongea lolote kwa namna anavyopenda maombi, anavyopenda sana kumcha Mungu. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Ni kuage mtu wa Mungu. Amen.